Hapa ni katika kitongoji cha Endasago, kijiji cha Singu, kata ya Sigino, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara, ambapo kuna tukio limetokea la bibi wa zaidi ya miaka 75 amekutwa amefariki ndani katika chumba ambacho walikuwa wamelala. Lakini pia tumeweza kuzungumza na ndugu pamoja na majirani juu ya kutokea kwa tukio hilo, lakini wamesema kwamba marehemu hakuweza kubahatika kupata mtoto mpaka umauti unamkuta. Tuweze kuwasikiliza ndugu pamoja na majirani katika eneo la tukio.
Tangu juzi Jumapili niliamka asubuhi nikakuta mlango wa bibi uko wazi. Nikajua tayari bibi kashaamka. Kama siku zote unavyoamka kwenye chumba chako ukuta mlango wa jirani yako uko wazi, unajua mwenzako tayari kashaamka. Kwa hiyo tunatoka tunaenda kazini. Tunarudi jioni, na ukisharudi jioni mtu unaoga unaingia ndani kwako kupumzika. Jana mchana mlango bado nao ukawa uko wazi mpaka jioni. Jioni ile nilivyorudi kazini, nilivyoingia kuoga nikakuta bado mlango uko wazi afu taa haiwaki. Siku zote tunakuta mlango kama ye yuko ndani, taa inawaka, mlango wake amerudishia au muda mwingine amefunga kabisa. Lakini sasa ndani ya hizo siku mbili taa haiwaki na mlango uko wazi. Sasa tukawa tunaulizana, kwa nini huu mlango uko wazi ndani ya hizo siku mbili? Kulikoni? Basi ndo tukawa tulivyoulizana hapa tukasema ngoja tuite majirani ambao ni wenyeji wetu wa huku kwa sababu sisi ni wageni. Tulivyoita wenyeji ndo tukaenda tukaita kuita hamna mtu anayeitika, kufunua pazia ndo tukakuta mtu amelala chini. Bibi sijamuona ndani ya siku mbili nzima, sijamuona. Siku zote tunamuona bibi akiwa peke yake. Siku zote ukimwona akiwa nje anawasha jiko lake la mkaa au muda mwingine utamuona anaongea na simu. Basi.
Siku ya Jumamosi mimi nilienda pale kanisani. Wakati nilikuwa pale kanisani nikaona kwamba kuna mtu anamkaa. Nikakimbia nikaenda kumuita, nikapeleka mkaa pale nyumbani kwangu. Wakati naendelea kupima zile mkaa, huyu bibi akaja siku ya Jumamosi. Akaja Jumamosi akasema nataka mkaa. Ilikuwa saa 11. Na mkaa ilibaki kama nusu debe. Yule muuza mkaa akamwambia chukua hii kwa shilingi 500. Akachukua hiyo mkaa akasema ndoo ya nani? Mimi nikamwambia ya kwangu. Kaniambia nitakurudishia, goje nipeleke mkaa wangu. Mimi nikamwambia sawa. Akaenda na hiyo mkaa akarudisha ndoo yangu. Baada ya hapo sijamuona tena sasa. Sijui. Namuonaga tu anapita, anarudi, anapita, sijui shughuli zake sijui. Na ukimwangalia ni kama na miaka 80 au 70 kitu, sasa sijajua vizuri. Hajabahatika kuwa na watoto nasikia, ila msimfahamu zaidi.
Kwa majina naitwa Andrea Nima. Mimi huyu jamaa ameniachia hii nyumba nisimamie tu, kama mtu anahitaji chumba yaani nimpangishie. Sasa huyu mama alikuja na msichana wake, akaniambia sisi tunataka nyumba ya kupanga, kwa sababu yeye amekuja kwa kujitambulisha na wenyeji hao mimi nawafahamu. Nikawa nimempa chumba. Basi mpaka leo akawa bado anaendelea tu kuishi hapo. Ila baada ya muda ule msichana akawa haonekani. Mimi niliwakuta hao majirani hapa tayari wameshachukua hatua ya kupiga simu kituo cha polisi. Mimi kiukweli nimepigiwa simu saa 4 usiku, sikujua chochote.
Kwa majina naitwa Pascal Dahae, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Endasago Juu, kijiji cha Singu. Na katika tukio hili jana saa 2 ya jioni nilipigiwa simu na jirani kwamba kuna mama aliyepangisha amefiwa ndani, amefariki. Baada ya kusikia taarifa hiyo, niliweza kwenda na majirani kushuhudia tukio hilo, na baada ya kuona tukio hilo tukatoa taarifa kituo cha polisi Babati, na haikuwezekana kuja kushuhudia tukio hilo. Asubuhi yake ya leo nikaenda kutoa taarifa tena kituo cha polisi, ndipo wakaja kushuhudia tukio hilo. Marehemu huyu ni wa toka Haydom, alipangisha kwa kitongoji hiki cha Endasago, kijiji cha Singu.
Marehemu huyu hakubainika kuwa na mtoto na wala hajaolewa. Marehemu anaitwa Selina Sarwa na ana miaka 80. Taarifa nilipata majirani kwamba mama huyu nyumba imefunguliwa, nyumba haijafungwa. Wakashtuka kwamba bwana, nyumba ya huyu mama haijafungwa, majirani wale waliopangisha. Ndipo wakanipigia simu, nikaenda kushuhudia pamoja na majirani. Hivyo tukaona kwamba bibi amefariki, na tukachukua jukumu ya kutoa taarifa kituo cha polisi Babati.
Na hii ni ripoti ya Ayo TV kutoka hapa mkoa wa Manyara. Mimi naitwa Charles Mangwe.